Kufuatia sakata la ukodishwaji wa bandari kuleta taharuki kwa wapinzani nchini, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi Umoja wa Wanawake UWT Tanzania mkoa wa Dar es Salaam wamelaani upotoshwaji unaoenezwa na wale wasioitakia neema na maendeleo Tanzania katika swala zima la ukodishaji wa bandari, wakitoa elimu kwa viongozi na wanachama wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT katika jimbo la Ukonga. Wabunge wa viti maalumu UWT mkoa wa Dar es Salaam walikuwa na haya kwa wajumbe hao kuhusiana na sakata la bandari.
Kwa umati huu uliopo hapa inaonyesha kwamba bado wengi yamkini tunasikia tu kupitia mitandao, tunaangalia mitandaoni, huyu kasema hivi tunalichukua tunaliamini, huyu kasema miaka 100 tunachukua tunaamini, huyu kasema hakuna ufaidikaji wowote tunachukua tunaamini, si ndio? Jukumu letu kama Watanzania na kama wabunge ambao mlituamini ni kutoa elimu kwenu, lakini jukumu la Chama cha Mapinduzi kama ambavyo mlimsikia mwenezi wa taifa Sophia Mjema alielekeza kabisa kwamba elimu hii ni endelevu. Kwa nini itakuwa ni endelevu? Itakuwa ni endelevu kwa sababu wapinzani sasa hivi hawana hoja. Kwa hiyo wanalichukulia swala la bandari kama ni swala la kwenda nalo kwa wananchi, kwa sababu wananchi wengi hawana uelewa wa swala hili la bandari linavyoenda. Na kwa mfano mzuri ni kama hapa nilivyouliza, ni watu tu kama 6 7 ndio wanauelewa wa swala hili la bandari, lakini wengine wote ni mtu anaangalia tu mtandaoni, ukaongea hivi leo, ukaongea hivi, ukaongea hivi. Kwa hiyo chama chetu kimeona iko haja ya kutoa elimu kwa Watanzania ili walielewe swala hili kwa undani, na hatimaye na kila mtu atakayepata elimu hii aweze kuwa balozi kwa mwenzake.
Miaka 30 iliyopita ndani ya nchi uchumi wote ulikuwa unaendeshwa na serikali. Sasa huwezi. Lakini Chama cha Mapinduzi wakati wa awamu ya tatu ya Mheshimiwa marehemu Mkapa wakasema sasa tuingie serikali kujitoa kwenye uendeshaji, tuwakabidhi kampuni binafsi waendeshe. Kwa hiyo hajaanza Mama Samia, limeanza toka enzi hizo, ndio mabenki yaliyo Magufuli yakapewa wengine waendeshe, sisi tukabaki na share. Reli wakapewa watu, tukabaki na share. Hajaanzisha yeye, lakini bandarini pale akawekwa mtu anaitwa Tisi ambaye amekaa pale miaka 20. Sasa hapo fikiri vita ya uchumi, kumtoa mtu aliyekaa miaka 20 napo si mchezo. Lakini kwenye miaka 20 hiyo, kabla ya miaka 20 tukaona hafanyi vizuri, huyu hatufikishi tunapotaka kwenda. Lakini hiyo ni awamu ya tano ya Mheshimiwa marehemu Magufuli, akataka kuwaondoa, wakarudi mezani, jamaa akaongezewa muda kidogo, muda ulikuwa unaisha 2022. Kwa hiyo hata biti isingekuwa rahisi, 22 ingeanza mchakato wa kuweka mwekezaji mwingine. Hapo kosa la Mama Samia liko wapi?
Bandari, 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 sema hapana, hapa mnagonganishwa vichwa. Nchi zile nilizozitaja zinataka, vyama vya upinzani vinataka kuchukua dola, wezi wa bandarini nao wanang'ang'ana, mchuzi wao utapotea. Basi ndio hayo mambo tulionayo.
Kuingia mkataba mtani si dhambi. Dhambi unapoangalia mkataba, nenda kwenye kipengele kinachohusu termination, unatokaje? Mtu anaweza kuingia mikataba mingi tu, hata 20, 30, lakini kesho nikasema sitaki, kwani kuna nini? Sasa huu ni mkataba tu wa awali, na itakuja mikataba mingine ambayo itaainisha maeneo gani wataanza kuyatumikia. Iko hoja inakuja kwamba mkataba ule unaainisha maziwa yote nchi nzima, sijui na bandari. Hiyo hoja inayokuja, wewe mwekezaji anapokuja kama huyu kawekeza hapa, mnaona friji lile, uwezi ukasema pale utampa mtu mwingine.
Wakizungumzia kuhusiana na changamoto iliyopo bandarini, madiwani wa viti maalumu mkoa wa Dar es Salaam wanasema imefika wakati kwa Watanzania kuacha kudanganywa na wale wasioitakia mema Tanzania katika kuhusiana na mkataba wa bandari. Hivyo wametaka Watanzania kutowasikiliza watu hao na kuanza kuwaelimisha wanawake wote kila pahala hapa nchini.
Haya ni mafuriko Ilala, haya ni mafuriko Ukonga. Tunataka mikutano ya CCM ya namna hii, tunataka kupata elimu kwa wingi wa namna hii.
Tukawe wasemaji kama alivyosema mama yangu, Mama Kisanga, dada yangu mpenzi, tukamsemee Mama Samia. Mama Samia oye! Kama tunavyoona Mama Samia anafanya maendeleo mengi. Sasa wako watu wale watani zetu, wao kila siku ni kukataa, wao kila siku ni kukataa. Kama sisi tunavyojua kuna mama, si wote tunakuwa na wake wenza wengine, si bongo kweli? Kuna mke mwenzake, mke mwenza anayemsifu mtoto wa mke mwenzake, kila siku atasifia mtoto wake, si ndio? Sasa sisi tukasifie mayaya ya kwetu, ndio mtoto wetu. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi anayoitekeleza Mheshimiwa Rais.
Wabunge sisi tunawashukuru, sisi ni wadogo zenu na tunajitahidi kuwa karibu na hawa wamama, na kama mliweza kuelezea mambo mengi, swala la bandari, swala la mikopo, swala la kulea watoto, yote hayo nasi tunapita nayo kwenye kata zetu na kwenye majimbo yetu. Lakini kipekee mimi kama mimi nimefurahishwa ziara ambayo kuitumia, kwani imekuwa ni chachu ya kuweza kuwapa elimu bora wa mama, kwa sababu ninyi ambao tumeweza kuwaamini na mmeonyesha ushirikiano kwamba mpo karibu na mama.
Mwenyekiti wa UWT wilaya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, Neema Kiusa, akaamua kutoa maelekezo kuhusiana na wale wanaomchafua Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwapa elimu aliyoipata kuhusiana na bandari.
Wamama, kuanzia leo kutoka hapa tukatembee vifua mbele, tukamnadi Mama Samia kwa kadri tunavyoweza. Ukimgusa mama tunakuvaa. Alipo mama, alipo mama. Sasa mmeona wengi leo mmepata elimu, mmezidi kuwa na imani na Mama Samia. Huu ni mwanzo ndugu zangu. Tarehe 29 mwezi huu wa 7, viwanja vya Tanganyika Packers pale Kinondoni Kawe. Ndugu zangu, Ilala najua hamjawahi kuniangusha. Ilala tumepewa jukumu la kupeleka watu 7,000 pale kwenye ule uwanja. Alipokuja Mama Samia kwenye kongamano la kumpongeza la kutimiza miaka 2 madarakani, Ilala tulitoka wangapi? Zaidi ya watu 10,000, si ndio? Kubaliana sisi wanawake, ajenda yetu ya 2024 2025 tutaenda kuwasimamia wanawake wote wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi na waliojiunga na Chama cha Mapinduzi kwenda kushika nafasi zile za serikali ya mitaa. CCM oye! Wamama tulikuja kwenu tukawaahidi na tutatekeleza. CCM oye! Lakini tukakubaliana kuna nafasi za kata, kuna majimbo, kote huko kila mtu ajigalegale, lakini nafasi moja tu haigusi na mtu yoyote. Mnaijua nafasi hiyo? Nafasi ya nani? Kama unampenda Mama Samia punga mikono. Samia oye!
Katika kikao hicho, wanawake hao kwa sauti moja wakaamua kuanzia sasa kuweza kuwasimamia kila anapogombania mwanamke ni lazima kushinda katika chaguzi. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka Kitunda Relini, jimbo la Ukonga, kinapofanyika kikao cha wanawake wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.